Jina la Bwana libarikiwe wapendwa, ninawasalimu katika jina la Kristo Bwana wetu. Ni mjakazi wa Bwana mwinjilisti Mireille Mitamba Akiombo Nyamangyoku. Siku ya leo najisikia kutua huu mzigo ambao umenilemea tangu siku nyingi, lakini nilikuwa nakosa muda wa kuutua. Ya ujumbe huu ulinijiaka mwaka jana mwezi wa kenda, wakati tulikuwa kwenye mkutano wa uamsho Amerika. Ya mada ilikuwa katika kitabu cha Waefeso sura 5:14 kushuka, ya kusema amuka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Na tulitoa ujumbe yenye tulipewa, lakini mkutembea katika nchi ya Amerika na kuangalia mambo mengine yanayopita autour de nous, yanayopita, nikafunuliwa jambo fulani. Yaani nilikuwa nikitembea katika nyumba fulani fulani, kitu ambayo ilinimarke sana ilikuwa gisi nyumba nyingi zinapambwa. Ni mzuri kupamba nyumba, ni mzuri kabisa. Na ya zaidi ilikuwa makabati ya wamama, makabati munyumba yenye natiliwa mumasani. Yaani ulikuwa naenda munyumba unakutana mabakuli zenye ziko mwa ile nyumba, unasema wow. Mara unajuza ni bakuli, ni sanduku, ni serkeye, ni nini. Yaani zinapendeza kwa macho kweli. Na unauliza bei inaweza kuwa ngapi? Banasema kuko za mamia moya na kuko za mamia mbili, mage zinapishana bei, na kuko za bei ya chini na za bei ya chini pia. Asa sio nyumba moja tu, utaenda mwai, unaenda mwai, unaenda mwai. Kisha wengine wakanambia huku imekuwa concurrence.
Ya bamama muone masahani zeziko huku, bamama huku wanajitahidi kabisa kumasahani. Hey, ile rake ingine fasi nako kulikuwa ingine modeli ya masahani tu. Atuka muna banamuke huko iko sa maarmoire. Ah.
Inaweza kuwa concurrence. Mafulani muko mabakuli za hivi, acha niende uza za hai, za yulu kushinda zile, za bei kushinda zile. Na wengi mara wanaprofite wakati wa masombe wa kuowesha, yo njo inakuwa concurrence ya ajabu. Fulani baliomba fulani fulani balipewa manguo fulani fulani fulani, alifungia binti wake manguo ngapi ngapi, bitu hivi ngapi ngapi, acha nifanye zaidi, acha ni prove, acha nioneshe. Wamoja, siseme wote, kuko ma exception, kuko wanabifanya munjia yenye iko halali, me kuko bengine ni concurrence. Yani mawazo imekuwa katika masombe, katika mabakuli, katika manguo. Manguo makonkurence, anavala nguo ya bei fulani ya hivi, ma grand, ma petit, manini, ma moyen, ma bazin, manini manini manini, inakuwa tu njo inadomine kabisa mawazo ya wamama wengi. Ile kitu ikaniflashe, ikaniingia muroho. Nikakia ona ingine yenye ilinigusa sana. Wakati fulani tuko, ilikuwa Kongo, tukaingia mlupango moja, gari ilitukufiaka, tukaingia mlupango moja. Kufika pale tukakutana tate mwenye alikuwa pale, wala mama wa pale me alikuwa na mwalikazi. Sasa bageni banafika, hakuna maji munyumba, hakuna chakula, hakuna manake mule munyumba mulikuwa tu chumvi. Chumvi ndio ilikuwa mule munyumba. Banatafuta mwalikazi iko wapi? Hakuna, haiko. Banamtafuta haiko. Tukakamata franka, tukatuma batu fulani bakenda bakaemea, nikaingia nikaanza piga tusa. Mwalikazi hakuyake alikeke kama ni busiku, asema alikuwa kusinema, alikuwa kusinema. Unakiona bamama ba mingi mchana mzima, baada ya kufanya kazi nyumbani kwake wala kazi zingine, hata iko mbele ya sinema, ya television, ya mafeuilleton, Mbele ya maséries. Ah, série fulani inapita saa fulani, acha napashwa nikuwe pale, iko ponctuel make muda wake anaupanga kabisa, juu aende kusinema, juu aende kufeuilleton, juu aende kusérie. Bamingi saa zote Facebook, bamingi saa yote WhatsApp, kila wakati, kila wakati, kila wakati. Distraction, tuko mu distraction ba mama. Manake bengine ni mapambo, ile njo tusiseme ile kabisa ni hatari. Maki anaweza kamata kama saa ngapi iko tu kunajipamba, anatia hii, anatia makiki, anatia mabidole, makucha, anatia nywele za manake anakuwa sijui nani, sijui ile kitu nilimwambia baba sitasema sana, sababu ni kitu inaweza nipatia hata nausée. Manake tuko mu distraction, shetani anatu distraire. Njo ile neno kanijia ujumbe kaniambia, ambia wa mama tugomboe wakati, muda unakwisha, time is up. Muda yenye tulipoteza msiku zilizopita ni mingi sana, ni maki mu miaka yenye iliyopita ni muda mwingi sana, lakini sasa tugomboe wakati. Hii kitabu cha Waefeso sura 5 mstari wa 16, 17. Tugomboe wakati, sababu siku ni za hatari. Tuko tunaona benzetu wenye tuliishi nabo habiko tena, wamekufa, wamezikwa. Tuko naona bandugu wenye tulikuwa tunajua bazuri tena zaidi habiko tena, bamekufa. Na kitabu cha Mhubiri sura yake ya 11 mstari wa 9 kwa pale nasema, wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako uchangamushe siku za ujana wako, ukaziende njia za moyo wako na katika maono ya macho yako, lakini ujue ya kuwa katika hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Na ukisoma 12 ile ya Mhubiri nasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Ukisoma yote utaelewa zaidi. Kabla hakujakuwa hivi, kabla, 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 banasema maanake mengi sana tunaweza tukaisoma nyumbani kwetu, kabla haujazikwa, haujakufa. Hii nyimbo za wokovu namba ya 186 nitaisoma kwa jina la Yesu. Fanyia Mungu kazi mbio usiku waja, mtumikie Mungu siku zako zote. Anza mapema sana, dumu mchana kutwa, mbio usiku waja, kazi itakwisha. Fanyia Mungu kazi kama kungali jua, usipoteze bure siku zako huku. Uyatimize yote bila kukosa neno, mbio usiku waja, kazi itakwisha. Fanyia Mungu kazi saa ya pita mbio, fanya bidii sana kuokoa ndugu. Mtumikie Mungu kwa nguvu yako yote, mbio usiku waja, kazi itakwisha. Na maandiko inasema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watauteka. Tusipofanya bidii, tusipojikana, tusipotoka mu distraction, ndugu zangu, tutalia siku moja yowe, tutalia na kusaga meno. Hatutakia sema hatukuambiliwaka. Ni vizuri tungepamba roho zetu kwa neno la Mungu. Ni vizuri tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yatakuja baadaye, mengine yatakuja baadaye. Haikataziwi watu kuangalia mamesaji kwenye Facebook, kwenye WhatsApp. Mimi niko katika vikundi vya mingi, kuangalia mainformation na kuangalia mara ma movie, lakini habinge tukamata muda zaidi. Maandiko yanasema tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Ninaruhusiwa kwa kila kitu, lakini mambo mengi hayafai, benye havifai haifai kuvifanya. Akili shetani amezinasa tellement, huko naona watu wanaanza kuwa sa vile sijue nini na kusemana.
Ha? Batu wanapoteza muda kusemana, kucritiquer, kujuger mapréjugés, kukuwa kunaona haba njo benye biko hivi, haba njo benye biko hivi, maana kusemana, kusemana, kusemana. Hatupati muda wa kupamba roho zetu, tunapamba manyumba. Hagai anasema, je, huu kweli ni wakati? Je, huu kweli ni wakati wa kukaa na nyumba zenyu zenye mapambo na nyumba yake Bwana kweli yaharibika? Tunakaa na nyumba zetu zenye mapambo, hii nyumba mamili tunazipamba, tunazipamba, bamoja bashajichubula bakachoka, bamoja bashajifanya sijua bakachoka. Tunasahau roho, roho zetu ambapo Bwana anakaa mule atafanya makao, roho safi. Tunaacha kuzipamba na neno la Mungu. Tunapamba manyumba zetu, tunauza vitu vya fahari, lakini roho zetu, hata nyumba ya Bwana, hata makanisa zimoja ziko mweta moya ya mubaya, lakini nyumba zetu tunasikia tuna starehe na tunasikia tuko na amani, tuko na raha. Siku moja tutaulizwa tulifanya nini? Ndugu zangu, ba mama yangu, na basi kwa rehema za Mungu tutafute Bwana maadamu anapatikana. Tusikuwe tunaona kama hatukupoteza muda ku mambo ya nje, mambo ya mapambo, aseme hatuko bazuri. Shetani anatudanganya sana, hiyo haiko njo buzuri. Na kukwambia kama ujipambe, kuko wenye habawezi hata kidogo kutoka bila kujipamba. Maki mama ukimwambia kubakia naturel iko sawa vile unampatia unamtukana. Anakuwa anaona benye biko naturel ni bashamba baturage, anaona bile benye anaongeza njo mutu. Tuko mu distraction, tuko mu distraction. Tuenende kwa Roho. Roho wa Bwana atatufunulia, atatuambia vya kufanya, atatupatia nguvu. Tukitafuta kwanza Mungu atatupatia nguvu, nguvu ya kufanya kazi. Ukiona kwanza, ukiona batu wamoja banazaniaka aseme batu bakuomba, batu ya maombi njo banakuwa bavivu, abafanyeke makazi. Hiyo sio kweli. Ndiyo kuko batu wenye biko mis à part kwa muda fulani, tuseme batawa banatiliwa pembeni juu bafundishwe kwa muda. Banaweza acha ingine makazi, lakini wakitoka pale wamoja ni wachapakazi wakubwa. Kama kuko bachapakazi mu bamama, bachapakazi bamama mashupavu ni banamuke benye baombaji, be banatafuta nguvu kutoka kwa Mungu. Batafanya kazi za nyumbani kwao, kazi za serikali, makazi fulani fulani na kazi ya Mungu, na batazifanya na qualité, batazifanya ziko bien na banavaa mzuri. Sisi tunakuwa tunaomba ile macho, shetani ametia batu macho yake, macho ya sijui ni macho gani, sijui na bengine avec vitu tunaongeza vya mingi vinakuwa vinaona benzetu njo habafai. Ile mimi njo mimi nasema, sio mimi njo mimi nasema hivyo. Tutoke mu distraction ya kushinda kuna tetana, kusemana, kucritiquer, kunini na nini na nini. Tupambe roho zetu, maana Kristo yuko mlangoni. Ni ile nitafuta kuambia bamama, Mungu anatupenda sana. Tumtafute maadamu anapatikana, tumuite maadamu anaweza angali akaitika. Mungu awabariki. Tutafute makao ya mbinguni, hapana hii ni ya bure ya kupita. Tuko hapa, tuko hapa na tanda, tuko tunangoja Kristo bwana harusi katika ufalme wake. Waliotoka Afrika wakaenda mainchi za kigeni, tunakia kugundua dunia yote ni moya tu, lakini aliye ndani ya Yesu awe Afrika iko poa, aliye ndani ya Yesu awe Ulaya, awe Amerika, awe wapi, iko poa. Maana Yesu yeye yule Afrika na Amerika, yeye yule jana, leo na hata milele. Hakuna kitu ya kutudistraire juu tunafika Ulaya, juu tunafika Amerika, Tunaota mabawa ba mama. Tunafika Amerika tunaota mabawa, tunaota mapembe, tunafika Ulaya tunabadilika. Yesu wa Afrika ndio Yesu wa Ulaya. Ukikaa ndani ya Yesu utakuwa tu mnyenyekevu, utatii, utakuwa mnyenyekevu, utalinda ndoa yako, utajenga ndoa yako, maana Kristo habadiliki. Kwa nini sisi tuko tunabadilika? Mu distraction, tunaendana na muda. Juu tulishafika Bulaya, tulishafika hizi mainchi za kigeni, tunaona tunafika na mabunyumba tunamaliza, na mabunyumba tunaua. Tunaona kama vile balitutosha munani banatutoa mukaji, banatutoa mukifungo ya mukifungo, banatufungula tunakuwa huru. Hapana. Kwanza wamoja walipofika huku ndio walizingatia wokovu kabisa, sababu walijua ya kuwa nikiacha Yesu hapa mimi nakufa, nikiacha Yesu hapa ni jehanamu. Huku kabisa bila Yesu ni maisha kama mnyama. Tutoke mu distraction. Waliambia wana wa Israeli, huku kwenye mnaenda msiige tabia wa mataifa, hata kama muko huku, lakini msiige ige. Shiba mama ni kuiga, kufotokopie, kopie, kole. Bazungu wanafanya hivi na shi tunafanya hivi. Tusifananishwe na hali ya kuishi ya dunia hii. Tuko katika dunia hii, lakini hatuko wa dunia hii. Hata kama tunatumika mu makazi na abo, hatuko kabisa. Tusifananishwe na uraia wetu wa ndani, uraia wa mbinguni yenye tuko nayo, uraia wa mbinguni tubakiane, maana huu unapita wa dunia.
Urahia wa mbinguni, urahia wa kudumu, urahia wa uzima wa milele. Tulikuja duniani tukiwa kama wageni, urahia wetu sasa ni mbinguni. Urahia wa mbinguni, urahia wa kudumu, urahia wa uzima wa milele. Tulikuja duniani tukiwa kama wageni, urahia wetu sasa ni mbinguni. Tulikuja duniani tukiwa kama wageni, urahia wetu sasa ni mbinguni. Ujiandikishe sasa urahia wa mbinguni na umwamini Mwokozi Yesu. Ujiandikishe sasa urahia wa mbinguni na umwamini Mwokozi Yesu.
Tutafute Bwana, tusifananishwe na dunia hii, ili tujue ni nini iliyo mapenzi yake ya kupendezwa, ya kupendeza. Tusifananishwe, tutoke mu distraction, na jina la Bwana litatukuka. Mahali pote tutapita, wajue ya kuwa wale wamama ni wamama wa Kristo, wamama wachungaji, wamama waliookoka. Tuwe mifano, tuwe nuru, tuwe chumvi. Watazamapo matendo yetu wamtukuze Bwana wa majeshi. Lakini shi tumekuwa tu, manake hautajua kama ni Mkristo, hautajua kama ni mpagani, hautajua kama ni nani, hautajua kama ni nani. Tumekuwa makameleon, tuko makameleo ba mama, na muonekanio wa nje na wa ndani, manake confusion totale. Yesu atusaidie, Mungu atusaidie. Ni mambo ya huzuni, lakini nilisikia nitoe mzigo. Tuombeane sana. Asante. Merci Seigneur.
Kwanza utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mengine yote utazidishiwa. Mambo ya ulimwengu yote ni ubatili mtupu, kama vile alivyosema Sulemani mtumishi wa Mungu. Ukiwa na elimu sana, hata kama una utajiri, uwe nacho cheo kikubwa, bila Yesu ni ubatili mtupu. Kwanza utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mengine yote utazidishiwa. Asema Bwana, kwanza mtafuteni ufalme wa Mungu, asema Bwana, na hayo mengine yote mtazidishiwa.